Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana, mimi naitwa Baby Mama. Asante nyinyi mabosi zangu ambao bado mnaendelea kunifanya mimi nafanya tu hivi. Joto joto nang'aa kwa ajili yenu. Lakini niwaombee mpatege ma MB na ma MB ili mimi bado niendelee kuwepo mkiwa mnanitazama. Sasa kama sijaanza mada yenyewe mwenyewe tu peke yangu naweza kusikia joto, maana naona watu wanavyonitolea mimacho. Sasa unakuta leo sasa hivi vijana wanalalamika kwamba wanawake wanapenda hela. Tukienda huku mtu utasikia unajua nakupenda lakini naogopa gharama. Yaani ndo zenu hizo, unajua ni mwanamke wa gharama sana. Sasa kaka zangu, hivi dunia ya leo hii mnatakaga wanawake hawa wachafu wachafu hamuwataki. Mwanamke ambaye hawezi kujihudumia, hawezi kupendeza, nyinyi wala mumtorei macho. Mnataka mwanamke apendeze, asuke nywele za 50,000, apendeze, avae vizuri, ukimshika mkono barabarani utembee naye yuko vizuri. Sasa hela hutaki kutoa. Kwa hiyo unataka apendezeshwe na nani? Mama yake amtengeneze kwa ajili ya kukuvutia wewe au kuhudumia uwezi? Kwa nataka ahudumiwe na nani? Sasa mimi nashangaa mnaposema wanawake wanapenda hela. Kweli tunapenda hela kwa sababu sasa hivi gharama yetu, huu mwili wangu wenyewe tu pesa. Nywele zangu hela, gauni niliyovaa hela, heleni hela. Yaani kila kitu ninataka hela. Kwa hiyo ili niweze kuendelea kuwa mrembo wa kuvutia, lazima nitake hela. Sasa utakuta anasema kwa nini hamwezi kuishi tu bila hela? Kwa hiyo mimi nipoteze muda wangu kujitengeneza, nije kwako, nikuvulie nguo, ufanye unavyoweza, nikutoe ukakasi wako, mwisho wa siku niondoke nikanawe tena nikaoge na kunawa sabuni ya mamangu, si ndio? Hili ni joto. Wanaume shukuruni kwanza. Sisi sasa hivi tunataka hela kwa sababu sasa sisi ndo tunafanya nyinyi mtafute hela kwa bidii. Kwa sababu sasa hivi mtu anawaza kumtongoza, mfano Wema, mfano wasichana hao ambao wako kwenye mitandao, anawaza sasa bila hela nitaendaje? Kwa hiyo unakuta anajituma, anatafuta hela kwa nguvu ili aende. Sasa mwisho wa siku kwa wanaume wavivu, yaani mimi ndo nataka wavivu wa mawazo na akili. Ndio utasikia nyinyi wanawake mnapenda hela, lakini wenyewe ambao wanajua kwamba mwanamke kweli anataka matunzo, wanajituma, wanatafuta hela, kwa sababu ili umiliki mtoto mzuri lazima uwe na pesa. Sasa utawezaje kumudu mwanamke mzuri kama huna hela? Maana mwanamke mzuri mwenzangu gharama. Kama vipi utaki kutoa hela, nenda katafuta unaolingana nao, ila hawa klasi wachie wenye klasi zao. Maana si wanaume wote ambao wanalalamika eti wanawake wanapenda hela, ila nyie tu msiojitambua ndo sasa hivi ishakuwa kama habari ya mjini. Ah, hela tu. Wanawake sasa hivi bila hela. Kumbe unataka tukaeje? Tuishije mfano? Sawa, kuna wanawake tunafanya kazi lakini hela ya kupewa ni ya kupewa tuna mwanaume. Na tuliumbwa hivyo wanawake kwamba tunataka kupewa hela. Wanawake tuliumbwa kwamba siwezi kwenda kwa mwanaume mpaka anipe hela. Hiyo ni kitu kipo yani. Yaani hiyo hata kama mtasema sijui mtuache sijui, lakini hamtaweza maana hakuna mwanaume anaweza kuishi pasipo mwanamke. Kwa hiyo lazima tu mfike wakati muwe mnakubali basi kwamba hawa watu wanataka hela na si mnatulaumu laumu. Maana kutulaumu kumezidi. Kubalini kwamba hawa watu kweli wanatakiwa tuwatunze, tuwahudumie. Na hiyo yote ni wewe mwenyewe kujituma kutafuta hela. Mimi nakwambia, ufike unanipa 10,000 na kuuliza ya vocha. Ah, hii ndio nimekupa ya kusuka. Hii? Sasa kama unanipa 10,000 utapata wapi nguvu za kutafuta hela nyingine? Kwa hiyo jitahidini wakaka kutafuta hela kwa bidii ili muendelee kututunza. Na si kweli tunapenda hela na hatutaacha kuacha kupenda hela. Alafu sababu nyingine inatupelekea sisi tupende hela kwa sababu nyinyi sasa hivi mmekuwa wapigaji na mnatupiga mnatuacha. Yaani si wauaji, wauaji mmekuwa wachache sana. Yaani kuna mpaka sasa hivi mwanaume anakuambia nitakuoa ni wachache. Sasa sisi tunasema bora tupige mizinga kabisa. Tukiachwa tuonekane tumetoka na faida. Maana sasa hivi tunaangalia tutaachwa tu. Kwa hiyo bora tupige mizinga mpaka siku tunaachwa, tunaachwa kwa faida. Sijui naeleweka. Ndio maana wanawake wengi sasa hivi utasikia utanipa 50,000, utanipa kwa sababu ashajua nitaachwa. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha wanawake wapende hela, sasa hivi maisha yamekuwa yako juu, unaelewa? Kila kitu kiko juu. Hata kama nitafanya kazi nalipwa 5,000 haiwezi kutosha bila wewe kunihudumia. Unaelewa eh? Kwa hiyo nyinyi mlishaambiwa mtakula kwa jasho. Umeelewa? Sasa jasho ndio hilo, fanya kazi, toka jasho, mridhishe mwanamke. Honga kweli kweli yani, baba toa pesa na mtoto mzuri ukiwa unampa mapesa wala kukukataa ni vigumu. Alafu kitu kingine mimi nashangaa nyie kaka mnavyoendelea kulalamika lalamika pesa pesa. Yaani mimi mzazi wangu huko pengine kijijini huko, sometimes anaumwa, anapata shida. Hata kama haumwi, hata kama yuko kijijini huko, hata hapa mjini, amenilea mimi, Nimevutia mpaka wewe ukaniona, eh? Alafu mwisho wa siku nataka tu mije nikupe bure. Eti bure. Yaani bure tu kirahisi rahisi tu unataka. Akati mimi umenikuta niko vizuri, mzazi wangu kanilea. Kwa hiyo mimi ni watesa wazazi wangu tu kwa sababu tu nina boyfriend, eti namvumilia, hana hela, wazazi wangu wafe. Wapate shida. Wakati walinizaa mimi na wakaamini mimi jembe. Kwa hiyo kitu kingine kinachofanya sisi wanawake tupende hela kwanza ni mazingira. Umeelewa? Mimi siwezi kukubali wazazi wangu wadhalilike, alafu niko mjini, eti niko tu mjini hapa namvumilia mtu hana hela eti namvumilia. Ha, wapi? Hata boyfriend wangu anajuaga mimi Mchaga napenda hela. Sasa hiyo hivyo vitu vya kusema eti nitakaa mimi nikuvumilie wewe unanipa 2000, 3000 haipo kama hujanioa. Yaani hapa tunaongelea wale watu ambao hawajaoana. Msije mkachanganya mada kwamba hapa watu ambao hawajaoana, girlfriend na boyfriend, kwa sababu wao wanakuwaga hawana misimamo ile thabiti kwamba tutaoana. Mtu mpaka akuoe ndio unamwamini. Lakini kama hajakuoa, hapana ise. Pesa ziwepo tu kwa kweli. Tupeni kwa sababu tuna majukumu mengi. Alafu kitu kingine, maisha sasa hivi kila kitu kinataka pesa. Mimi nataka kupendeza pesa, nataka kula pesa, nataka kufanya hivi pesa. Pengine na mzazi mgonjwa nimpeleke hospitali pesa. Kwa hivyo vyote mimi nitafanyaje nisipokutegemea wewe unipe mwanaume ambaye umekuja mwenyewe? Alafu kwanza kitu kingine mimi nashangaa mnavyotulaumu, uliitwa. Yaani wewe hukuitwa, ulikuja mwenyewe, ukanitongoza mwenyewe. Alafu baadaye tunapokuja kuomba hela unaanza kulalamika lalamika, unalalamika nini? Unaitwa kwanza, unalazimishwa. Baba, ukiona mtu sijui huyu, nenda. Kuna wenzako wako huko kama unajua zile. Alafu kitu kingine sasa, wanaume mnataka zile huduma kama mtu akuhudumie kama umemuoa. Nikimaanisha huduma za mtu kama umemuoa ni kwamba unataka uwe mwanamke akupe sex. Saa nyingine unamkuta nyumbani kwako akusaidie kufua, kupika, kuosha vyombo. Hizi huduma zinafanywa kwa mtu ambaye ameolewa, anamfanyia mume wake kwenye ndoa. Sasa mimi sasa nikitaka hizo huduma unihudumie basi mimi kama mke wako, huwezi eti. Maana mimi nimekuhudumia sex, hii anapewa mtu ambaye ameoa. Nimekufuria, nimekupikia. Hivi vitu anafanyiwa mtu ambaye ameoa. Unaelewa? Sasa tufanye sasa wewe unifanyie hizo huduma kama mwanamke ambaye umenioa, hutaki. Nikimaanisha kwamba mfano kama mimi nakufanyia huduma zote hizo kama mtu ambaye umenioa, na wewe basi fanya huduma hizo kama mtu ambaye umenioa. Ina maana kama nikitaka pa kulala lazima ujue nitalala wapi, nakula nini, navaa nini, nafanya hivi. Sasa kama unataka tu wewe unahudumiwa, alafu hutaki kunihudumia mimi, alafu mwisho wa siku mimi nikwambia nataka hizo huduma, unasema wewe unapenda hela, kikaenda kikarudi. Baki na nyege zako mwenzangu, wala hata tusitiane joto. Baki nako, baki tu. Yaani tusipeane tu shida shida karaa na joto hapa mjini, kwa sababu mwisho wa siku mimi unataka kunifanya kama vile nikutumikie wewe, ila wewe hutaki kunitumikia. Alafu nyinyi hamjui tu mapenzi kupeana, unatoa unapewa, yani tunapeana. Sasa kama wewe unalalamika tu kwamba mimi nampa hela nampa hela nampa hela, sasa mbona sisi tulalamiki kama nyinyi mnataka seksi muda wote? Mbona tujai kusema wanaume wanapenda seksi, wanapenda seksi? Ndio maana hiyo kwamba tupeane, nipe nikupe. Ndio hivyo sasa hivi kauli mbiu wanawake 2019, toa upewe. Usije ukatoa kama hujapewa. Hey, asanteni, bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.